Unazungumziaje kuhusiana na mechi?
Itakuwa game nzuri, tutashinda.
Hakika mtatoboa?
Yes, no.
Mtatoka na furaha kama ulionao?
Yes.
Mtatoka na ngapi?
Kuanzia tatu kuendelea.
Zenu jana wamefunga sita, nyewe mnafunga ngapi?
Kuanzia tatu kuendelea.
Nani atafunga?
Ateba, Balua, Mukwala.
Ni mara yako ya ngapi kuingia Benjamin Mkapa?
Mara nyingi naingia.
Wow, umependeza. Kameramani, muonyeshe kidogo namna gani alivyoweza kuwaka. Dada yetu kapendeza sana, ni mwana Simba, ni mwana ubaya ubwela. Ya. Kama unavyoweza kuona pia, kuna kaka yetu hapa kaamua kujitolea mwenyewe. Mambo vipi?
Kama kawa babu.
Unazungumzaje kuhusiana na mechi ya leo?
Ubaya ubwela, Simba tunaenda kumkalisha mtu, ni kawaida yetu kuingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo Al Ahli Tripoli akae kwa kutulia kabisa. Yaani kule kwao alichokifanya huku sisi tunakuja kuwaonyesha mara mbili zaidi. Umeelewa? Kwa sababu Simba ni wakali wa hizi kazi, tulishazoea kuingia makundi na tulishazoea michuano. Uzoefu unatubeba na kila kitu kipo mbele yetu, na mashabiki kama unavyoona wamejitokeza kwa wingi. Umeona tiketi zimenunuliwa hivyo. Kwa hiyo show baadaye uwanjani hapo.
Okay, ya, asante sana. Kwa hiyo hakika mtatoboa ngapi leo?
Zikiwa chache hizi tatu imeisha hiyo.
Haya, poa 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 kaka. Yalikuwa ni maneno ya mdau mmojawapo wa Simba Sports Club akizungumzia kuhusiana na mechi ya leo kwamba lazima wafanye maajabu, lazima wafanye makubwa. Ya, kuna kaka yetu mmoja hapa, ngoja tuongee naye mambo mawili matatu hapa. Kaka, unazungumziaje kuhusiana na mechi ya leo?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Nashukuru Mungu.
Na hakika mnatoboa?
Mungu ndo kila kitu.
Kaongea vizuri, Mungu ndo kila kitu. Kameramani, tuendelee kututembesha. Ya, dada mwananchi. Mwananchi dada, mwananchi. Unazungumziaje kuhusiana na mechi ya leo au mechi ya jana mliofanya maajabu kule uwanja wa Amani? Unazungumziaje? Anaogopa dada yetu. Ya.